Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni Alhamisi hii ya tarehe 26 ambako hivi ndivyo inavyotamatika ibada ya leo. Ni ibada ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake, na kumbuka kwamba ni kongamano la siku moja ambapo mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio ametamatisha hivi kongamano hili mtazamaji, lakini pia itaendelea siku ya Jumamosi ambapo ndio itakuwa hitimisho ya kongamano hili. Tupate nafasi ya kuhojiana na watu wa Mungu kutokea hapa ukumbini ambao walipata nafasi hii leo ya kufunguliwa. Mtazamaji, tukipiga hatua kwenda kuzungumza na watu wa Mungu hapa, kameramani wangu akiendelea kunipata kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Mungu. Ni kwa kiwango gani wamevuka, kwa namna gani wamefunguliwa Juma Alhamisi hii ya leo hapa hudumani. Mtazamaji, twende moja kwa moja tukatazame mahojiano haya. Namna hiyo mtazamaji, tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu ambao wametoka hapa ibadani. Tunakutana na kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani brother?
Naitwa Jonas kutokea kwa Alois.
Jonas kutokea kwa Loisi. Hivi ndivyo ambavyo kongamano la siku moja limetamatika hapa ukumbini hii leo, na ilikuwa ni kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ni kwa kiwango gani unavuka? Nimeona pia muda wa maswali, ulipata muda wa kuuliza maswali. Hebu eleza jinsi ambavyo ulivyofunguliwa kupitia ibada hii ya leo.
Ibada ya leo kweli ilikuwa ni nzuri na mpaka nimepata muda wa kuuliza swali kutokana na ibada yenyewe ilivyokuwa inaeleza.
Ndio.
Kiukweli kiroho imeniingia na imenifundisha mpaka nimepata sehemu ya kuuliza swali, imenibariki zaidi na zaidi kiukweli.
Ndio.
Maana ibada ya leo aliyekosa leo na namuhamasisha pia asije akakosa Jumamosi. Jumamosi ni inawezekana ya leo ikawa sio moto zaidi ya Jumamosi.
Ndio.
Aliyekosa leo asikate tamaa, Jumamosi nayo ni siku, awai mapema kama nabii alivyotuambia tuwai hivyo hivyo, ili tuwai awai na yeye kupata muujiza, maana miujiza hapa ipo na Mungu anafanya kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Ni ukweli kabisa, nawaambia hata anayenitazama sasa hivi, Mungu ukihitaji kumuona Mungu, unamuona Mungu kupitia sifa, unamuona Mungu kupitia moyo wako ulivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia Mungu mimi amenitendea mengi, amenitendea mengi mpaka hapa nimefika, ni uweza wake.
Ndio, ndio. Asante na ubarikiwe sana.
Asante sana.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji na matangazo ya moja kwa moja hapa na mahojiano. Kumbuka leo ni Alhamisi na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio ametamatisha kongamano lake hii la siku moja. Tunapata nafasi ya kuzungumza na watu wa Mungu ambao ndo wanatoka hapa ibadani nyakati kama hizi mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe mama. Kwa majina unaitwa nani? Tusogee hapa karibu na kamera. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Hadija Bakari, natokea Kilimanjaro.
Hadija Bakari kutokea Kilimanjaro. Leo mtumishi wa Mungu amemaliza kongamano hili ambapo pia atahitimisha Jumamosi la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ni kwa namna gani umefunguliwa?
Kwa kweli namshukuru Mungu, nimefunguliwa, nimemuona Mungu kwa ukuu wake. Napenda kuambia na wengine wasikate tamaa.
Ndio.
Ndiyo.
Na Jumamosi pia mtumishi wa Mungu atahitimisha ibada hii. Pata nafasi ya kuwakaribisha ndugu zako jamaa kutokea Kilimanjaro nao waweze kuhudhuria hapa katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi.
Napenda kumkaribisha mama yangu mpendwa, napenda kumkaribisha mdogo
Ndio.
Sauti sauti kidogo.
wangu Margaret, napenda kumkaribisha na mdogo wangu Eva.
Ndio. Asante sana, wasalimie Kilimanjaro. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka kwamba ni mahojiano haya ya kuzungumza na watu wa Mungu ambao wamepata nafasi hii leo ya kushiriki ibada hii ambapo mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio ametamatisha hii leo. Tukiendelea kupiga hatua kuzungumza na watu wengine, tukwambie tu kwamba endelea kusubscribe, kulike na kushare channel hii, lakini kumbuka kwamba Jumamosi mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio atatamatisha ibada hii kubwa kabisa, ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Majina naitwa Sabrina Ramadhani kutokea
Sabrina, leo mtumishi wa Mungu ameendesha ibada ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ni kwa kiwango gani umefunguliwa Sabrina?
Kwa kiwango kikubwa sana nimefunguliwa na nashauri watu wengine wakaribie katika kongamano hili, watabarikiwa katika mambo mengi na watafunguliwa katika mambo mengi.
Hebu alike marafiki zako pia waweze kuhudhuria Jumamosi, Sabrina, hapa kuja kuhitimisha kongamano hili.
Nawakaribisha marafiki zangu, familia yangu kutoka sehemu mbalimbali akiwepo Angel, Manadia, wote wakaribie wafunguliwe katika kongamano hili la ukombozi wa mwanamke na uzao.
Ndio. Asante na ubarikiwe, ufike salama. Na